Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Nikizungumza kuhusu kipindi cha kwanza, nafikiri jinsi ambavyo tulio approach mpira ndio ilikuwa matatizo yetu kubwa. Sio katika upande wa defense, sio katika upande wa umiliki wa mpira. Nafikiri tulicheza sana, sio nafikiri, najua tulicheza sana na hofu ya kumwogopa sana mpinzani wetu kiasi cha kwamba tulimpa uhuru sana wa kuja kwenye nusu yetu. Kwa hiyo hilo ndio tatizo kubwa ambalo niliona lilitupa changamoto katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo niliwaambia wachezaji half time, nikamwambia listen, inabidi tuwe jasiri. Tukiupata mpira na sisi angalau tucheze ili tuweze kufanya nini, kufika katika nusu ya wapinzani. Kipindi cha kwanza mara tatu ambapo mpira ulivyoenda mbele ukakaa na tukaweza kupiga pasi mbili tatu, tumepata shots off target tatu. Kwa hiyo nikamwambia listen, tukiendelea namna hiyo, tukiweza kupata mpira na ukaenda kwenye nusu ya wapinzani, tunaweza kutengeneza nafasi. Nafikiri substitutions katika dakika ya 60 ile pale alivyoingia Dunia, angalau ilileta uhai katika timu, tukaonekana angalau tunamiliki na tunaweza hata kufika kwa wapinzani. Lakini kikubwa ambacho naweza nikichukua positive kutoka katika mchezo wa leo ni kwamba ukiondoa scoreline yenyewe, lakini Yanga anafunga magoli mengi kwenye counter attacks. Nafikiri leo sisi tuliweza kudhibiti hiyo. Yeah.
Sawa. Kipindi cha pili pengine kipi ambacho uliweza kukibadilisha kwa wachezaji wako, kwa sababu wameweza kucheza vizuri sana tofauti ukilinganisha na kipindi cha kwanza ambacho walitengeneza nafasi lakini walikuwa hawazitumii? Lakini pia kwenye kipindi cha pili vivyo hivyo, mmetengeneza nafasi, mmecheza mpira vizuri, lakini mmeshindwa kufunga goli hata moja.
Ndio kikubwa kama nilivyosema, confidence, yani angalau tuwe na ule ujasiri kwamba tunapokuja mpira na sisi tucheze, na ndio hicho ambacho kimetusaidia. Swala la kumalizia huko obvious inabidi tu saa wewe huwezi kungamua kitu kwa kuona kwa mara ya kwanza mpaka urudie tena uangalie labda mtu fulani alitakiwa akimbia hapa na vitu kama hivyo, lakini na imani kabisa kwamba angalau kikubwa kilichobadilika kipindi cha pili ni kwamba tuliweza kumiliki mpira. Mchezo wa mpira unatakiwa uwe huyu akiwa na mpira na kushambulia, unaupata na wewe unaenda unamshambulia, angalau mpira unakaa kwenye nusu yake kwa dakika moja. Kwa hiyo ndio unaweza kutengeneza nafasi za kuweza kufunga goli.
Kabla ya mchezo ulimzungumzia Stephanie Aziz Ki, nazungumzia kwenye press leo, amekuja kuadhibu, na pengine baada ya kutoka tu kwenye mchezo mmeweza kupata nafasi nyingi, pengine yeye ndo alikuwa ni tatizo kama ulivyokuwa umesema mara ya kwanza, ama ilikuwaje?
Ndio. Unajua kuna wakati wengine inabidi ukubali tu kwamba mchezaji fulani ana kiwango kizuri na yule ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri, na kitu ambacho kinamfanya yeye kuwa na kiwango kizuri ni uwezo wake wa kucheza one touch two touch. Kwa hiyo akicheza one touch two touch, game inakuwa na kasi zaidi, defense zinashindwa kusogea kwa wakati. Kwa hiyo obvious walivyomtoa yeye, kasi ya mchezo inapungua, kwa hiyo inakuwa advantage kwetu sisi. Kwa hiyo nachoweza kusema tu ni kwamba is a quality player.
Tumalizie na hili coach, ni mko kwenye nafasi ya 13 kwenye msimamo wa ligi kuu, mnafanyaje ili kuweza kutoka sasa kwenye nafasi ambayo mliopo, kutokana na kwamba mmekuwa na matokeo ambayo sio mazuri zaidi kwa upande wenu?
Bado na imani kwamba kuna mechi zipo za kutosha za sisi kuweza kuokota alama za kutosha kuweza kusalia kwenye ligi. Na confidence kabisa na wachezaji wangu, ukiangalia kwamba katika kipindi cha pili kama tuliweza kuja na kuwa na ule ujasiri wa kumiliki mpira na kucheza na kutengeneza nafasi, basi inabidi tuendelee na huo ujasiri katika mechi zijazo, basi tutafanikiwa kupata matokeo. Kwa hiyo bado na imani kabisa kwamba sisi tutajitoa hapo tulipo.
We try to do what we can do with this crazy program we need to play. Don't forget we play 1st of March in Egypt, and after we traveling, we play 3 games more, and we have encore one game more. I think we dominated, we have the control of the game. We missed some chances, but I think it's due to the tiredness. We lose precision, but it was a quiet game. I expected to win the game. It's 3 points and no more than that. In this time of situation, we are tired physically and mentally. We must understand the player that are human being, no a machine. And it's okay. I'm happy with the result. Maybe the people expected more, but we cannot do every game 3, 4, 5 goals.
So what we can say, Geita give you a tough.
Sorry, I cannot hear what.
What we can say is that Geita give you a tough match today compared to other matches.
It's respect. We respect all the team. This is what the thinking people and you.
Respect the other team. The other team want to play. Geita is in a tough position, very difficult position. They need to get point. They are fighting from relegation. Last 4 or 5 games they improve a lot. I expected tough game, yeah. But if you say me Geita goal created chances clear, no created one chance clear goal. It's not tough. It's tough because we only score one goal and always you have fear in one counter-attack and set pieces they can equalize. But no fear for that.
But the problem is more to your players to miss some chances.
Problem.
Yes, chances you are missing.
Which problem? Today we no missing not too much. We missing chances. We missing the last pass. Eh?
You think problem?
Yeah. Problem. What you hear what I'm saying? It's tiredness. You see how many players, how many games we play? We play every 2 days. Eh? It's difficult, my friend. Very difficult. You think in the players, there are no robots, there are human. I make rotation, but you see players like Susua, like Aziz KI, they have a precision unbelievable, and today it's not the precision. But you see how many goals we score in the league? Check.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.